Habari yako ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani TV. Langu jina ni Amisi Hassani, niko hapa Des Moines, Iowa. Kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, share, like na comment. Na kama ndo mara yako ya pili, ya tatu au ya nne, niseme asante kwa ambaye unaendelea kunifuatilia na kuchagua Amisi Hassani TV kuwa chaguo lako la uchambuzi. Ya, na leo kama unavyoona kwenye screen, hiki ni kipindi cha Twende Mjini, ni kipindi cha burudani ambacho kitakuwa kinafanyika kila Ijumamosi na Ijumapili. Tutakuwa tunaenda kuchambua nyimbo zote ambazo zimetoka ndani ya wiki, hususan weekend. Hii ni wito kwa wasanii, okay? Hiki kipindi ni kwa ajili yenu. Na wasanii ni wengi sana, kuna muda sifahamu wengine. Unaweza ukahisi labda sichambui nyimbo yako, labda hujaisubmit kwangu, labda mimi sijaipata. Kuna muda wewe msanii unaweza ukanitumia nyimbo au mimi mwenyewe nikaiona nikaitafuta kutokana na trending na maudhui ya wimbo. Kuna wimbo unakuwaga maarufu ambapo siwezi nikapepesa macho kujua. Lakini kuna wengine wasanii mimi siwafahamu. Wanaweza wakahisi yule jamaa anajuana na wasanii fulani, sijui kipindi chake kinaegemea kwa wasanii fulani, mbona tuongelee sisi wamoja? Hapana. Unaona, kufanya promotion za nyimbo, tukumbuke kwenye radio na TV msanii ndo anataka kutambulisha wimbo kwenye chombo cha habari. Sio chombo cha habari chikufate wewe msanii eti una nyimbo. Hiyo tukumbushane hivyo. Msituchukulie poa kwa sababu sisi tuko online media, labda hatuna nguvu. Hapana, tuna nguvu. Lazima mtupashie nafasi yetu na mtuheshimu kwenye hilo. Unaona? Wale wasanii ambao walikuwa wanaenda Tanzania kwenda kuhonga pesa kwa sababu waongelewe nyimbo zao na nyimbo zao zilikuwa ziendi sehemu. Hii ndio sehemu sahihi, hii ndio platform yenu ya kuleta nyimbo zenu, tunazichambua hapa. Hii ni Twende Mjini ya Amisi Hassani TV. Niko hapa Des Moines, Iowa, hapa Marekani. Leo tunakwenda kuchambua wimbo wa Emoda Pap akimshirikisha Uba na Golden Nunda Tata. Sasa hii nyimbo huu ni kama ni mwendelezo. Mimi kwangu nachukua kama ni mwendelezo kwa sababu nyimbo ya Munde ni dada ambaye huyu dada ambaye ni Uba, kwa sababu ile nyimbo ya Munde ilikuwa ni sauti ya Uba tena. Okay, ile ya Munde ina maana Munde Uba alikuwa anamwambia huyu tena Emoda ambaye kwenye ile nyimbo alikuwa ni baba yake. Anamwambia Munde Golden Lunda tena yeye alikuwa ni boyfriend wa Uba kwenye ile nyimbo ya Munde. Sasa nikizungumzia Emoda sasa hivi sijui Emoda ana tatizo gani. Anatoa nyimbo kila mwezi. Sasa hivi Emoda apoi guys. Big respect. Yani naheshimu sana Emoda kwa sababu ndani ya mwaka huu mwaka hivi ametoa ngoma 11. 12. Emoda ametoa ngoma 12 ambazo ameshirikishiana na zingine amefanya mwenyewe. 12. Ameshafanya na Follow, amefanya na Young Dee. Okay, subiri hapa. Emoda anakuja kufundisha watu kazi, sijui niseme nini. Emoda nyimbo ya kwanza ilitoka January 12, tarehe 12. Amemshirikisha Nyambi na Follow Bugatti. Unaona hiyo ina miezi 11. Emoda huyo huyo hii ni video ni Babwele, okay? Emoda tena na Avri nampenda. Emoda tena Mapepo. Emoda huyo huyo mapepo tena kemea mapepo. Emoda tena huyo huyo hit song. Sasa iko anatoa tena ni hit. Emoda alitoa tena ngoma na Feti Kibebe Niko Poa. Hii nayo ilikuwa ni hit. Sasa hivi YouTube ina viewers 80,000, 88K, ina miezi misita. Hii nayo ilikuwa hit. Yuko poa, niko poa. Emoda tena akatupa ngoma ya Kiingereza, drill. Unaona? Haijapita miezi minne Emoda tena akamshirikisha Follow Bino. Hizo zote ni hiti. Attention, attention, Emoda na Follow wanakutolea ngoma, sio blague. Wameua humu benu bilombochi. Hata muwe potoe benu bilombochi. Unaona? Hit song nayo hiyo. Watu hawajakakaa sawa. Unaona, akatoa Munde akamshirikisha Roc Nation na Uba, okay? Uba iko humu ndani. Kwa sababu Uba ya sauti ya Uba ndio inasikika humu, tusidanganyane, okay? Lakini anamshirikisha ni Emoda, Roc Nation Na Golden Lunda Munde, lakini sauti ya Uba ndo sauti ya mwanamke, ambapo hii Munde ndo kama tuseme ni mwendelezo wa hii nyimbo. Munde ni mwendelezo wa hii nyimbo. Hii nyimbo ndo mwendelezo wa Munde, kwa sababu kwenye Munde anasema hivi, Uba anamwambia baba yake ba Munde, Munde ni Kibembe. Munde maana yake mniache. Mniache na maamuzi yangu, girlfriend, boyfriend wangu huyo huyo huyo. Ambaye boyfriend wa Uba ni Golden Lunda kwenye Munde. Okay? Sawa, bakamwacha akaolewa. Uba akaolewa na Golden Lunda. Sasa alivyoenda kule kubobala kule ukweni, Kenya alienda kuta sio kitu cha kawaida. Kumbe Golden Lunda ni kajanja kajanja, ni kauni, ni kalevi. Kanapiga torpedo sana. Kanakunywa torpedo sana kajamaa ka Golden Lunda. Kumbe sio bwana sahihi. Unaona sasa Uba anaanza jutia. Uba sasa anampigia babake simu. Uba anampigia babake simu. Sasa unaona sasa hii cover. Unaona hii cover? Sasa baba naye huyu nani? Iko hotelini na wengine mwanamke. Huyu ni mtoto huyu. Huyu ni mtoto wa kike. Kibaba kizima kinaongea na mtoto wake. Huyu sio mke wa huyu ni mzee, unaona? Huyu ni baba. Kweli huyu ni mke wake kweli? Huyu. Huyu atakuwa ni hotelini tu. Huyu naye huyu ni chiteri, huyu Emoda yeye anachiti kwenye nyimbo. Yaani baba na mtoto wote hawaeleweki. Unaona? Sasa hapa iko naongea na Uba ambaye ni mtoto wake. Mtoto wake anaanza kumwambia kuhusiana na kule kwenye alienda. Huku huyu jamaa Golden Lunda mume wangu analewa sana. Baba utanisaidiaje? Utanisaidiaje kuhusiana na huyu bwana wangu? Analewa sana, mimi sina amani. Sina amani, unaomba unisaidie. Sasa anaanza kumwambia nilikwambiaga haya, si ulisemaga tukuache, utaenda kuweza kubala. Wewe si ulisemaga utaenda kuweza. Ndo anaanza kumjibia sasa. Sasa kipindi Emoda iko naongea na Uba ambaye Uba ni mtoto wake, Golden Lunda leo kwenye iko nakuja. Uko naongea na nani hapo? Iko naongea na baba yangu. Mko mnaongea nini? Na akaanza kumtafsiria gisi uko unalewa nini nini. Sasa Golden Lunda akaanza kumwambia, wewe si ulisema utavumilia ndoa? Si ulijua kama mimi nalewaga nini nini? Sasa jua nini tena unaanza kusema ndoa inakushinda? Jua nini? Ndo tafsiri ya hii nyimbo. Kwa hiyo tata nini naenda kupiga hapa, sijui kama batafanya copyright, sijui kwa sababu hii kazi yetu nayo wanaweza kuja kufanya copyright kwenye hii YouTube channel yangu, lakini niko nafanya ili ieleweke zaidi, napenda mnisikilize na nyie. Okay, twende kazi. Hata
Ila isuku ile amane maeta chitenda usongole nyumba mimo na vikwa obala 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 bongota tatibe masala tata bobala bongota.
unaona anamwambia wachi kondo oshite eche kuteeleche ni kama uvumilie sasa. Uvumilie, si ulikubali kuolewa? Nilikuambia mtoto wangu soma, ukasema soma Uba. Kama kusema sisi kama wazazi tulisema sana mpaka vichwa vikaumia, michwe na bonga. Tulikuambia huyo bwana wako huyu Golden Lunda anavutaga bangi. Unakosa hekima, sijui Golden Lunda anakosa hekima. Unaona hekima tena inarudiliwa, mtuwe na hekima. Hekima ni kuwa na maarifa na taarifa nyingi. Sasa Uba alipendaga kuolewa na bashtari. Shtari ni kama watu maarufu.
Watu ambao mabisho wenye wanajua kuvaa nini, wana hela hela, bashtari. Uba maybe Uba alitafutiwaga babibi, alitafutiwaga babwana na bazazi yake ambao labda walikuwa na kipato cha chini. Sasa yeye akapenda bashitari. Bashitari ni watu maarufu kama waimbaji hivi.
Aochwa nabo
Aochwa nabo wala ameshindwa, ndoa imemshinda.
Bobala beni bwao oota nolese abeno shikati chuka.
Golden Lunda sasa ameingia sasa. Kwa sababu Golden Lunda inaonekana kama alikuwa karibu na Uba mke wake. Iko namsikiliza gisi, iko namwambia baba yake eti ndoa inamshinda. Sasa Golden Lunda anamwambia bobele bobele boba bobala beni wao ota nao machana ole machana beni ushiki ati chuka hujui kusonga ugali. Toka hapo.
Kati so abichu bobole wa
Haujui hata kusukula masahani. Yaani sinki kule iko inajaa na masahani. Wewe ni mwanamke gani wewe?
bibia busuto nao kwanza motenda na beni.
Kwanza wewe kwanza ni suto, mwanamke gani haujui kusonga, haujui kusukula masahani na hapo kwenye simu uko unaongea na nani?
Omotenda vita
Naongea na tata, naongea na baba yangu. Emoda. Emaya uyoda. Anaongea na babake ni Emoda.
iosi chichipitibu ato ongo selebeni no nyumba.
Wewe unakuwa nani kwenye hii nyumba usipopigwa hata makonzi? Wewe unakuwa nani? Ukikosea lazima uadhibiwe. You got my point.
Wenu na ngobe afitike na iyo mi
Kwenu unasikia gesi Golden Lunda anasema hii ya mamali kwenu niliweka 50K, yani alioa Uba alimuoa dolari 50,000. Kwa hiyo hii ndo tuliongeleaga kwenye mitikasi ya kijamii. Sio kwa sababu umenioa 50K ndo ukie kunitesa, sio hivyo. Sasa hapa Golden Lunda ambaye nalo konda 50K, kwa hiyo naki ubulaka
tobe twike ishile kidogo no ya weto shayakile na owo mwike
nikikupiga kakofi kidogo inakuwa eti natenda kwetu nini, eti sikuachana huo wako uende.
kama leni lewa mimo lewa wa manyiche
Kama kulewa, kama kupiga bia torpedo nilikuwa nakunywa tu kabla hata sijakuoa, ulikuwa unajua. Sasa mbona unataka kunipanda kichwani?
Toto mona pe mocha bobe wike
Sawa, nilikupendaga na udhaifu wako, lakini uliniahidiaga utakuja kubadilika kwenye ndoa. Nikakubaliana unioe wewe Golden Lunda, lakini haubadiliki, unavuta bangi na pombe, bado unaendelea kupiga pombe. Jua nini Golden Lunda unamfanyia Uba hivyo?
Ndobe male na imone tena kona falanga nape nanga
Kukuoa wewe ni kama yangu 50K ilienda bure kwa sababu sikuelewelewi. Golden Lunda.
kwambole ni omanyena sho oibanga bewike bikala nisa olandwele ingwe mwana kwa shikele
Wewe unajua tu bikiala, yani kutengeneza kucha tu na kuchanua nywele, yani haujui kitu.
gana gana na chane falanga molongo.
Na pesa zangu yangu 50K ukisema eti utarudi kwenu, 50,000 za dola zangu mtazirudisha. Je, ile familia ya Uba ilipeleka ile 50K ya muanze rudisha hela za watu. Watoto wenu wakishindana kwenye ndoa. Watoto wenu wakishindana kwenye ndoa. Murudishe 50K, 25K, murudishe pesa za watu. Hivi hivyo. Enjoy. Pa! Yeah. Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassani bin Tygo, nikiwa hapa Marekani katika jimbo la Iowa, city ya Des Moines. Hiki ni kipindi changu kipya cha Twende Mjini ambacho kitakuwa kinaruka kila Jumamosi na Dimanche, Jumamosi na Sunday. Nitakuwa naenda kuchambua nyimbo tofauti tofauti, hata kwaya. Tutaanza fanya tena kwaya. Yeah. Hata kwaya. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram, Amisi Hassani Tygo. Ukanifollow pale kama uko msanii, unani DM, unatuma ngoma yako, tunaenda nayo mjini. Okay? Subscribe, share na comment. Leo nilikuwa naenda kuchambua nyimbo ya Emoda ambayo ilitoka jana. Anamshirikisha Huba na Golden Lunda. Hii ni audio, hatujui video itatoka lini. Emoda Apoi. Ngoma 12 ndani ya mwaka. Kila mwezi na ngoma, kila mwezi na ngoma. Mtamuweza? Mtamuweza? Kuna marappers wa Kibembe ambao nawaheshimu wawili sasa hivi. Wengine wote nawaheshimu, lakini hawa ndo kama wanatambulisha mziki wetu. Rapa wa kwanza wangu mimi ambao namkubali sana wa Kibembe wa muda wote. Anaitwa nani unajua? Anaitwa nani? Babu Johnson. Ndo rapa wangu wa kwanza ambao nakuwa namheshimu na kumkubali. Wengine wote nawakubali, lakini yeye ndo namba moja. Namba mbili ni huyu kwa sasa hivi. Wengine endeleeni kufanya kazi, tutaendelea kuwa support wote na wakubali wote, lakini hawa ndio nawakubali zaidi kwa sababu wanafanya kazi sana. Subscribe, share, like na kucomment. Bye.